Thank you. Your Excellency, the President-elect of the Republic of Kenya, our leader, our friend, a friend of the mountain, Dr. William Samoei Ruto, viongozi wetu wa kanisa, andũ a Gĩthũngũri, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũrĩ o kuo andũ aitũ, no mwĩyũmĩrĩirie, nĩ mũkenete. Njamba nĩ ĩno ĩrĩ haha, ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, mũrokĩrire tene mũrauga nĩyo. Kũrĩ ũndũ ũngĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩ andũ aitũ. Mheshimiwa Naibu wa Rais, asante sana kwa kuamua kuja service ya Thanksgiving katika Mlima Kenya. Umetutia heshima kubwa kwa sababu sisi ni watu wako. Tulikupenda bure, tulikuunga mkono vile ulivyo, hata kama baba yako hajulikani, mama yako hajulikani, ulikuwa unauza kuku, umeteswa, umehangaishwa. Watu ya mlima tukasema tutakufa na wewe, itokee ile itatokea. Na kwa hivyo kuja kwako hapa leo ni heshima kubwa sana kwa wakaaji wa Mlima Kenya, na tunakuambia karibu sana. Viongozi wetu wa kanisa, asanteni kwa kukubali kutukubalia tukuje hapa katika service ya Thanksgiving. Tunashukuru sana. Na sisi mnajua tulikuwa na Mungu na wananchi peke yake pande yetu. Pande ile ingine walikuwa na ile nguvu ambaye hata hatuwezi taja, lakini Mwenyezi Mungu akatuonekania. Your Excellency, kuna mambo mingi tuliahidi hapa. Tumekubaliana ya kwamba zile project zote ambazo zilisimama kwa sababu ya makontrakta kukosa kulipwa na siasa duni ambaye haina mwelekeo, ukishaapishwa, ukishaingia kwa ofisi, ufanye mpango na wale ambaye utateua wakusaidie, hizi project zote ambaye zilikwama hapa ziendelee, vijana wapate kazi, ndio tuweze kusonga. Your Excellency, tumeongea mambo ya GMR, guaranteed minimum return, bei ya kahawa, bei ya majani chai, bei ya maziwa, na huo mpango uko katika plani yetu na itakuwa ni kitu ya kufanyika sana sana hata hapa Githunguri na Kiambu, mambo ya bei ya animal feeds, kwa sababu hao ni wafugaji wa ng'ombe na kuku ambayo wamekuwa wakienda hasara, na mayai ile natoka Uganda inakuwa bei yake iko chini kwa sababu ya bei ya animal feeds. Na hayo mambo yote tumekubaliana. Na kwa hivyo mimi ningetaka niwaambie watu yangu, mbele iko sawa. Mbele iko nini? Mbele iko sawa. Na mimi nataka niseme watu ya mlima, mimi sina neno naweza sema ya kutoa shukurani. Ile heshima mumepatia jamii ya Mlima Kenya ya kwamba sisi si walaghai, sisi si waongo, sisi si conmen na fraudsters, sisi ni waangwana na ni Wakristo na ni watu wa kuweka ahadi. Watu wangu wa mlima, asanteni, asanteni, asanteni sana. Andũ aitũ tũtirĩ na ciugo cia kũigana.